Acha shobo.
Sawa mkuu, ila nilikuwa na ombi, kitoweo kitakao kuja nipate hata nyama ya kalio.
Mjomba.
Naam mjomba.
Yaani toka jana ile tulivyokuja, aisee, nilikuwa na shauku kweli ya kuongea na wewe.
Nashukuru na pia nashukuru sana kukuona uko salama na mzima, ni furaha kubwa sana kwangu.
Yaani nakumbuka kipindi kile ulivyoondoka hapa, yani fulani, yani uliondoka tu, yani hujulikani umeenda wapi, yani tumekutafuta kijijini watu wote hapa, yani wamebaki na butwaa, huyu mtu kaenda wapi, kapotelea wapi? Wanatamani kweli ukuche mapema ili nikupe story. Kijiji chetu kimeharibika sasa hivi mjomba, pameharibika kweli kweli mjomba. Yani masuala ya uchawi hapa yani ni tafulani, yani kila mtu ndio juu kwa juu, mambo hayaeleweki, watu wanaishi hapa kijijini mjomba, kufa, watu wanakaa hawana amani sasa hivi. Yani unaweza kukaa kidogo tu hivi ukasikia mtu sehemu fulani mtu afanyaje kafa. Sasa haijulikani watu kama wadudu gani hao wameingia mjomba wangu. Sasa natakiwa uwe makini mjomba wangu, uwe makini sana. Sawa bana, unapotembea kule, unapokwenda kwa wenzio kule, unapotembea kwa mazingira uwe makini sana na watu.
Sawa mjomba.
Uweze ukajua kitu ambacho kitakuja kukudhuru. Sawa bana, mimi ningali nakupenda mjomba. Karibu tena mjomba kwenye kijiji chetu, karibu sana. Sawa bana, uwe uhuru, yana uwe uhuru, lakini uwe makini tu.
Yuko wapi Baisa? Nauliza Baisa yuko wapi? Analeta dharau eh? Baisa analeta dharau.
Mkuu, niko hapa mkuu. Siwezi nikakudharau hata siku moja.
Umepewa kazi ya uganga kwenye kijiji chetu. Utuletee damu. Mbona damu inapungua?
Mkuu, nimekuja na mboga, wote mtakula nyama na gala litajaa damu. Ni kadogo mkuu, ila katamu.
Kipepeo!
Ndiyo mkuu.
Chukua nyama ukachinje.
Nimewaita hapa, kuna habari zimetokea kwenye chama chetu. Tumempoteza Angel Manyota.